Tafadhirana eti kuyafumbia haya, soporojo wala maneno, bali mama umetenda. Ni magoti ya hongera, tunasema asante mama, so siasa wala maneno, bali mama umetenda. Ai, na wizara maji mnaupiga mwingi sana, inapendeza na.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kama alivyotangulia kusema, sisi Wizara ya Maji jukumu letu ni maji safi na salama, lakini pia maji taka. Kadri tunavyoendelea kuongeza upatikanaji wa huduma ya maji, ndivyo vile vile uhitaji wa maji taka, miundombinu ya kuchakata inaendelea kuhitajika. Kwa hili jiji la Nzega, upatikanaji wa asilimia ya maji safi na salama sasa hivi ni asilimia 99. Kwa hiyo utaona kuna umuhimu wa kuwa na miundombinu ya kuweza kuchakata hayo maji taka ambayo ni asilimia 80 ya yale mahitaji ya maji safi na salama. Kwa sasa mahitaji ya maji ni lita karibuni 4200 kwa siku. Hiyo 4200 ukiconvert 80% yote yatakuja kuwa maji taka. Kwa hiyo umuhimu wa huu mradi tumejenga, tutakuwa tuna inlet structure, anaerobic pond, facultative na constructed wetland, na vile vile tuna incinerator na guard house. Incinerator ni kwa ajili ya zile solid waste, just in case kama kutakuwa kuna mtu akileta ikaonekana kuna ule uchafu ambao hauwezi kutibika katika hii miundombinu ambayo tumeijenga.
Tunaendelea kumshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuhakikisha miradi hii ya kimkakati inaendelea kukamilika na hasa kumtua mama ndoo kichwani, falsafa na kampeni ambayo alianzisha akiwa makamu wa rais, na wewe ukiwa waziri wa fedha uliwezesha miradi mingi ya maji ili kuweza kutekelezeka. Hiyo iliendana sambamba na mabadiliko ya sheria mwaka 2009 ya sheria za huduma ya maji, ambapo tulipitia na sheria namba 12 ya mwaka 2019 ambapo RUWASA ilipoanzishwa tuliweza kukomboa miradi mingi ambayo ilikuwa imekwama. Lakini hata huu mradi ni zao la kuanzishwa kwa RUWASA. RUWASA kazi ambayo wanaifanya kupitia miradi ya P4R, matokeo yake ndio haya tunaendelea kuyaona. Tunaendelea kuwapongeza sana RUWASA kwa kazi nzuri ambayo mnaifanya katika mkoa wetu wa Tabora. Hongereni sana. Lakini tunaendelea kukushukuru wewe kwa sababu umekuwa msimamizi mkuu na msaidizi mkuu wa Mheshimiwa Rais, na sisi tunaendelea kutekeleza maelekezo yako ili kuhakikisha kwamba tunafikia kukata kiu ya Watanzania hasa katika zao la maji ambalo linahitajika. Hatuwezi kubadilishana zao la maji na kitu chochote, kwa sababu tunajua maji ndio uhai, lakini maji ni moja ya kichocheo cha uchumi wetu, lakini maji ni sehemu ya mifugo yetu, maji ni sehemu ya kilimo, na maji ni sehemu ya diplomasia yetu. Sisi tukiwa tunaelewa hivyo, basi chini ya waziri wetu Mheshimiwa Jumaa Hamidu Aweso tumeshakubaliana na kupanga mikakati ya kutokuwa kikwazo cha wananchi wa Tanzania kupata huduma ya maji safi na salama.
Tabora oye! Tabora oye! Lakini pia niwapongeze sana kwa miradi hii mizuri ambayo mmepata, hongereni sana. Mheshimiwa Kigwangalla yeye ametoa shukurani nyingi tu, ameeleza shida ya maji ilivyokuwa inaathiri wananchi wa mkoa huu wa Tabora. Kwa kweli na mimi niungane naye, maana na mimi nilishawahi kuonja adha ya maji. Kwa wale wasiojua, sehemu nzuri tu ya utoto wangu ilikuwa pale karibu na Tabora mjini. Kwa hiyo nayajua sana maji ya kisima tulivyokuwa tunasubiriana hakuna maji. Sasa nilipoenda juzi nikakuta bomba la maji pale nilipokuwa naishi, nikaambia asante Mungu. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais na serikali ya CCM kwa kuwajali wananchi wake na kutekeleza azma ya kuwatua akina mama ndoo kichwani kwa vitendo, sio maneno. Na mradi huu ambao nimeuwekea jiwe la msingi ni ushahidi mzuri sana. Maji oye! Maji oye! Na kwa nafasi hii nitoe pongezi maalum kwa Mheshimiwa Waziri wa Maji Aweso Naibu Waziri wa Maji yuko hapa, Katibu Mkuu wa Wizara ya Maji. Hebu simama wakuone, umejificha wapi? Kuna mama mmoja anaonekana mwembamba lakini kichwa chake kiko vizuri kweli. Wanasimamia miradi ya maji vizuri. Hebu wapigieni makofi. Na RUWASA yenu, RUWASA mnafanya kazi vizuri. Lakini sasa shukrani hizi msilitie maji, muendelee kwa kasi zaidi kusambaza maji yanayotokana na mradi huu kutoka Ziwa Victoria kwa nguvu zaidi, ili wananchi hawa watakapokwenda kupiga kura mwezi wa 11 na mwakani waende kwa shangwe kabisa, wakijua wanafika, wanaoga, wanaogelea ndani ya maji. Maji oye! Maji oye!